Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Majonzi makubwa nchini Tanzania baada ya takriban watu 20 kupoteza maisha katika mkanyagano wa watu kwenye shughuli ya kiimani.
Mungu amesaidia, hata pale ningekuwa nimekanyagwa na hata mimi singekuwepo duniani mpaka leo. Ningekuwa mimi nichenda.
Mahakama nchini Malawi yatengua matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana na kutoa miezi 6 kwa uchaguzi huo kurejewa. Tutatazama jinsi baadhi ya jamii barani Afrika ambazo bado zinatumia mbinu za kijadi katika ung'oaji meno.
Na katika michezo siku huu, katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura atoswa na CAF. Shirikisho la soka barani Afrika laamua kutomwongezea muda Fatma Samoura kama mjumbe wa FIFA barani Afrika baada ya katibu mkuu huyu wa shirikisho la kandanda kushikilia nafasi hii kwa miezi 6.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Tanzania imetangaza kuwa watu 6 zaidi wamekamatwa ikiwa ni pamoja na mhubiri Boniface Mwamposa kufuatia tukio la Jumamosi ambalo limesababisha vifo vya watu 20 kutokana na mkanyagano. Hayo yametangazwa leo katika mazishi yaliyofanyika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Kati ya waliohudhuria mazishi hayo ni viongozi wa dini na maafisa mbalimbali wa serikali. Abu Bakar Famau ana maelezo zaidi kutoka Moshi.
Ilikuwa ni siku ya maombi, lakini ikabadilika na kuwa siku ya huzuni na kutisha. Watu 20 wamepoteza maisha yao, wakiwemo watoto 5, baada ya kukanyagana walipokuwa wanakimbilia mafuta ya upako yaliyokuwa yamemwagwa chini. Mchungaji Boniface Mwamposa anadai mafuta hayo yanaweza kuponya na kuleta miujiza. Watu kadhaa pia wamejeruhiwa.
Mungu amesaidia, hata pale ningekuwa nimekanyagwa na hata mimi singekuwepo duniani mpaka leo. Ningekuwa mimi nichenda.
Hii leo watu kutoka maeneo mbalimbali walianza siku yao katika hospitali ya Mawenzi iliyopo mjini Moshi, lengo likiwa kutambua miili ya ndugu zao kabla ya kufanyiwa uchunguzi. Wazazi waliopoteza watoto wameelezea majonzi yao.
Aliyefariki kwenye tukio hili ni mwanangu anaitwa Meshak Godlizen Kombe. Alikwenda kwenye mkutano wa Injili akiwa na babu yake. Baada ya kupata taarifa hizo, moja kwa moja nilirudi nyumbani nikamtaarifu mke wangu, nikamweleza juu ya tukio hili. Tukaanza maandalizi usiku huo kwa ajili ya kuja kumwona mtoto.
Naitwa Abraham Tumsifu Mke, nimempoteza mama yangu na nimekuja hapa kwa ajili ya kutambua mwili na ili taratibu za kufanya postmortem zifanyike.
Waathirika wa mkasa huu wengi ni kutoka mikoa ya Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Uongozi wa mkoa wa Kilimanjaro ndio ulioratibu maombi haya.
Lakini naomba niseme tu kuwa jambo hili liwe funzo kwetu sote kuweka utaratibu mzuri katika mambo yote tunayoyafanya. Tuzingatie sheria na kanuni za kila jambo. Mikusanyiko ya kidini iimarishe imani zetu zaidi kwa matendo mema yanayoonekana ya kuwahudumia wengine.
Rais wa Tanzania John Magufuli ameelezea masikitiko yake baada ya kutokea kwa msiba huu. Wakati huo huo, polisi wanasema uchunguzi unaendelea. Abubakar Famau, BBC, Moshi.
Na tuzungumzie zaidi kwa kina swala hilo, janga hilo lilotokea pamoja na mambo mengine. Tuungane na mwenyekiti wa kamati ya taifa ya maadili kwa maaskofu na mashehe nchini Tanzania, ni Askofu William Mwamalanga. Karibu sana Askofu Mwamalanga. Jambo la kusikitisha sana limetokea kule mkoani Kilimanjaro. Kuna mnapofanya shughuli kama hizi za mahubiri, mnakuwa mnashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba kunakuwepo na usalama na utaratibu unaoeleweka katika shughuli kama hizi?
Ni kweli. Kwanza, mkutano yoyote ya Injili, mikutano yoyote ya kidini inaaminiwa kwamba ni eneo salama kabisa. Na kwa hiyo wakati mwingi sana mikutano hii huombewa vibali kutoka polisi, na mara nyingi polisi wanaamini kwamba mikutano ya kidini ni mikutano ambayo sasa ni sehemu ya imani, ni sehemu ya amani nzuri. Kwa hiyo mara nyingi hapawi na mawazo mengine kwamba kutakuwa na mambo ambayo angeweza kuleta madhara mabaya kama haya yaliyotokea Moshi.
Lakini ukitizama jambo lililotokea Moshi, kulikuwa na umati mkubwa wa watu na hata mtu mhusika mwenyewe angeweza kuhisi kwamba kitendo ambacho anataka kukifanya kinaweza kikahatarisha maisha ya watu. Kwa nini hawakuzingatia jambo kama hilo ambalo halihitaji polisi kukuelekeza?
Yeah, hiyo ndio tunaliona kosa kubwa. Na kosa kubwa kwamba watu wamekwenda pale kwa wingi. Na kwa wingi ule hata hayo mafuta ambayo wanayaendea kuyafuata yangeweza kuwekwa hata mahali mbalimbali, kuwekwa sehemu mbalimbali ili kurahisishia watu waweze kuyatumia kama wanavyohitaji kirahisi. Lakini sasa unaona kwamba tatizo hilo limefanyika mahali pafinyu kwa umati mkubwa. Sasa hii ndio unaiona tatizo linaanza hapa.
Na wewe kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya maaskofu na mashehe, nyinyi mnahusika vipi kuhakikisha kwamba mnachuja na kuwafahamu watu wanaokwenda kutoa neno la injili au kuhubiri kwamba wanafuzu?
Kwanza nashukuru na niungane na wengine kuanza kabla sijamaliza sijajibu swali hili muhimu, kwamba Kamati ya Kitaifa ya Maadili, Amani na Haki za Binadamu kwa Jamii ya Madhehebu ya Dini hapa Tanzania ni kamati inayoshughulikia kuleta ustawi wa amani kwa watu wote na kuangalia maadili ya viongozi, yani kwa maadili ya hawa wahudumu viongozi wa kidini kwa maeneo mbalimbali.
Naam.
Sasa kinachofuatia ni kwamba wakati mwingi tukio kama hili linapotokea linashtua watu wote, kwa sababu kwanza hatukuwa tunategemea kwamba kuna mkutano unafanyika ambao utaleta madhara haya.
Lakini mnapozungumza nao askofu, hili ni jambo la kimaadili, sio kwa sababu tukio kama hili limetokea, na maana maadili hayakufuatwa ya kawaida tu ya kibinadamu.
Hebu angalia kama wangeweza kufanya kabisa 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 kwamba maadili yamekosewa, kwamba unapokwenda kuandaa mkutano mwingi, mikutano kama hii imefanyika mara nyingi. Kumekuwa na mikutano mbalimbali, watu wanafanya mikutano mbalimbali, lakini ni mikutano ya aina gani? Ile jambo la msingi.
Naam.
Mikutano ina watu ni watu, ukiona mahali watu ni wengi sana, basi ilipaswa sasa hata wale wahudumu wawe wa kutosha. Ndio maana nasema kwamba ile huduma waliofuata ya mafuta ilipaswa kuwekwa mahali kwa wazi zaidi, mahali kwa pana zaidi, ili watu wote waweze kushiriki kwa urahisi.
Naam. Nashukuru sana. Nashukuru sana Askofu William Mwamalanga, muda umetupa mkono, lakini shukrani sana kwa muda wako kuja kuzungumzia swala hili ambalo bila shaka limesikitisha na kugusa familia nyingi nchini Tanzania. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya tukio la Moshi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, utapata taarifa ya hasa kilichotokea. Na tuangalie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanafunzi 13 wa shule ya msingi Kakamega nchini Kenya wamekufa baada ya kupata taharuki na kukanyagana shuleni. Mkuu wa kituo cha polisi cha Kakamega Bwana David Kabena amesema wanafunzi wengine 39 wamejeruhiwa na wengine 20 wametibiwa tayari. Inadaiwa kuwa idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Zaidi ya wanafunzi 100 wanatibiwa na wengine wapo kwenye hali mbaya. Mkanyagano huu umetokea baada ya kengele ya kumaliza masomo kupigwa na watoto kuelekea nyumbani. Kamati kuu ya uongozi nchini China Imekiri kuwa mlipuko wa virusi vya korona umefichua mapungufu ya serikali. Rais Xi Jinping ameiambia kamati hiyo kuwa mengi zaidi lazima yafanywe kupiga marufuku masoko yasiyo halali ya chakula cha wanyamapori ambayo yanaaminika kuwa chanzo cha virusi hivyo. Wizara ya mambo ya nje imeomba usaidizi wa vifaa vya matibabu kusaidia kudhibiti virusi ikiwemo vitambaa vya kuziba pua. Rwanda na Uganda wamekubali kubadilishana wafungwa baada ya mazungumzo kati ya viongozi wao nchini Angola. Marais Yoweri Museveni na Paul Kagame pia wamekubali kushughulikia taarifa kuwa wanafadhili na kuunga mkono makundi ya waasi pinzani na wenzake. Mahusiano kati ya mataifa haya mawili yameharibika kwa kiasi kwamba Rwanda ilifunga mpaka wake na Uganda. Uingereza na Umoja wa Ulaya wamewasilisha masharti yao kabla ya kuanza mazungumzo kuhusu mahusiano yao ya kibiashara. Waziri Mkuu Boris Johnson amesema Uingereza haitafuata sheria za Ulaya, huku Muungano wa Ulaya ukisisitiza kuwa lazima mazungumzo yafanyike kwa mazingira sawa endapo wanataka makubaliano. Na nchini Malawi, majaji katika mahakama ya katiba muda mfupi uliopita imetoa hukumu kuwa Rais Peter Mutharika hakuchaguliwa kwa utaratibu unaotakiwa, na mahakama hiyo imeamuru uchaguzi mpya ufanyike katika kipindi cha siku 150. Vyama vya upinzani viliwasilisha malalamiko mara tu baada ya ushindi wa Rais Mutharika kutangazwa mwaka jana, akimshinda mgombea wake wa karibu Lazarus Chakwera kwa kura chache. Na sasa tuko na Mariam Omar kulitizama kwa karibu sana. Mariam, hili si jambo la kawaida kutokea katika mahakama za Afrika. Ilikuwaje Malawi?
Halikutarajiwa kabisa, kwa sababu utakuta kwamba watu tayari walikuwa wamejiandaa kwamba kutakuwa na fujo. Unakuta watu walikuwa wameshawishiwa wasitoke nyumbani ili makusudi pasije pakawa na maandamano. Manake tangu matokeo ya tangazo mwaka uliopita na kumpa bwana Peter Mutharika ushindi, kumekuwa na maandamano mengi sana mfululizo, kumekuwa na fujo na vile vile uporaji. Kwa hiyo leo kila mtu macho yote alikuwa anaangalia majaji watasema nini, lakini matokeo kidogo yamekuwa tofauti na ilivyotarajiwa.
Watu wengi walitarajia kwamba mahakama itaunga mkono yale matokeo
Itaunga mkono, lakini nafikiri Afrika sasa inabadilika. Unakumbuka Kenya kumetokea kitu kama hicho, na safari hii hapa tunazungumzia jopo la majaji watano wa katiba ya nchi, na wamekaa karibu mchana mzima na usiku. Sasa hivi tu ndo tumepata kupata hizi habari. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikutarajiwa, na kufikia sasa hivi bado hatujapata maoni ama upande wowote kwa sasa hivi, lakini tunachofahamu ni kwamba fujo hazipo na kama ilivyotarajiwa maandamano hakuna.
kutoka pande wowote. Asante sana Mariam Omar, taarifa hiyo ambayo imetufikia sasa hivi kwamba mahakama ya katiba nchini Malawi imepindua matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwezi Mei mwaka jana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi wamethibitisha kuwa watu wengine 6 wamekamatwa pamoja na mhubiri Boniface Mwamposa nchini Tanzania kuhusiana na kisa ambapo watu takriban 20 walifariki katika mkanyagano nchini humo. Ibada ya watu imeandaliwa leo baada ya jamaa kutambua miili. Nchini Malawi, majaji katika mahakama ya katiba imetoa hukumu kuwa rais wa nchi hiyo hakuchaguliwa kwa utaratibu unaofaa na imeamuru uchaguzi mpya kufanywa katika kipindi cha siku 150. Wakulima wa chai nchini Sri Lanka wanasema viwanda vidogo kadhaa vinafungwa kutokana na kushuka kwa bei ya chai katika soko la kimataifa. Wanasema biashara ya chai tayari inapitia kipindi kigumu kwa sababu ya gharama zinazoongezeka za uzalishaji na ukosefu wa wafanyakazi. Sri Lanka ni mojawapo ya wasafirishaji wakubwa kabisa wa chai na mwaka jana tu iliingiza karibu dola bilioni 1.5 kutokana na uuzaji wa chai maarufu ya Ceylon Tea. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Mandhari ya majani ya kijani yaliyostawi katikati ya Sri Lanka. Chai ya Ceylon, maarufu sana kote duniani, imekuwa ikilimwa katika milima hii kwa zaidi ya karne moja na nusu. Wafanyakazi wa kike wanachuma kwa uangalifu majani mawili bora pamoja na kichipuka. Wanahitaji kukusanya kilo zisizopungua 20 za majani ya chai ili kupata mishahara yao kamili, haifikii $5 kwa siku. Lakini viwanda vya chai vimekuwa vikijikusuru katika miezi ya hivi karibuni kutokana na mchafuko wa kiuchumi duniani na hali isiyo ya utangamano katika Mashariki ya Kati. Kuna mahitaji machache ya chai na malipo yanacheleweshwa pia. Matokeo ni kuwa bei zinashuka minadani mjini Colombo.
Right now, because of the very low prices, mainly the smallholder sector, private
Wakati huu kwa sababu ya bei za chini sana, zaidi sekta ndogo ya wakulima wa chai na karakana za watu binafsi zinafungwa.
and that's directly related to the price in the auctions.
Hii inahusiana moja kwa moja na bei tunayoipata minadani.
Lakini mashamba yaliyobakia yanakabiliwa na tatizo jingine: wanaopoteza wachumaji wao wa majani ya chai.
Kama nikiugua, basi lazima nikae nyumbani. Hakuna magari ya kuchukulia wagonjwa hapa. Mwezi uliopita niliumwa na nyoka, lakini nilinusurika. Naishi na mume wangu na watoto wangu katika chumba kidogo katika majumba.
Wafanyakazi wengi wanaacha kazi mashambani na kwenda mijini kutafuta ajira yenye malipo bora. Katika mihula mitatu iliyopita, nguvu kazi imepungua kwa kiasi cha theluthi mbili. Mamia kwa maelfu ya watu wanategemea sana viwanda vya chai. Kwa wale wanaohusika na ulimaji na utengenezaji wa chai ya Ceylon, hizi ni nyakati za changamoto kubwa. Chama Omar Matata, BBC.
Naam, ung'oaji wa meno kwa kutumia njia za kijadi bado unatumika na baadhi ya jamii barani Afrika. Nchini Kenya, njia hii inatumika zaidi na jamii ya Wamasai na Turkana wanaoamini kung'oa meno ni tiba ya magonjwa yanayosibu watoto, lakini kumekuwa na wasiwasi kutokana na wataalam kutoka kwa wataalam kuhusiana na njia hii ya kung'oa meno. Mwandishi wetu Masi Juma amezuru kaskazini mwa Kenya na ametuandalia taarifa hii.
Anajulikana kwa jina la Daktari Kijiji, japo hajasomea taaluma hiyo. Chini ya mti huu ndiyo kituo chake cha afya. Amepata ujumbe kwamba mteja wake wa kwanza yuko njiani, anaandaa vifaa vyake. Kaunti ya Turkana kaskazini mwa Kenya ni mojawapo ya maeneo ambayo mila na utamaduni wa kijadi bado umekita mizizi. Katika jamii ya hapa, watoto wadogo hung'olewa meno ya kwanza pindi tu yanapoanza kuota. Wanaamini kuwa meno hayo husababisha joto mwilini, kuhara na mtoto kuchelewa kukua, jambo ambalo wataalamu wa afya wanasema huhatarisha maisha ya watoto na kusababisha vifo. Bibi huyu Esther Eregai anajulikana sana kwa kung'oa meno ya watoto wadogo. Mteja wake leo ni Emily Lele ambaye anasema mtoto wake wa kike wa mwaka mmoja amekuwa na shida ya kuhara kwa muda wa siku 4.
Alikuwa anahara kila saa kila saa. Sasa nikaonelea heri nilete kwa mama ili atoe juu sasa nimezoea hivyo. Hata kwa ule mtoto mwingine wa kwanza nilimleta na akakata kuhara.
Madaktari wa vijijini hutumia vifaa kama sindano za kufumia, chupa zilizopasuka au misumari. Wengine wana visu vya kitamaduni vilivyotengenezwa maalum kwa shughuli hii. Emily anampa Eregai mtoto wake. Nilishuhudia Eregai akimng'oa mtoto huyo meno 4 akitumia msumari na bila kumpa dawa yoyote ya maumivu. Anaangua kilio.
Nimefanya kazi hii kwa miaka mingi sana. Nilifunzwa na mama yangu. Watoto huja wakiwa wanyonge sana na wanazimia. Nikitumia tu misumari yangu wanapata nafuu.
Vifaa vinavyotumika havijasafishwa inavyotakiwa ili kuua vijidudu vyovyote kabla ya kutumiwa, na mara nyingi kifaa kimoja hutumiwa kwa wagonjwa wote. Niko katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Turkana mjini Lodwar. Ndio hospitali ya pekee ya rufaa katika eneo hili, na idadi kubwa ya watoto waliong'olewa meno kwa njia za kitamaduni hufikishwa hapa wakiwa wameathirika sana kiafya. Msimamizi wa hospitali anasema mmoja kati ya watoto 4 waliolazwa hapa wameletwa kwa sababu ya matatizo yaliyotokana na wao kung'olewa meno kijijini.
Kuangalia mdomo nikaona alama ya kuwa alikuwa amechanjwa wakijaribu kutolewa meno, na kwa hivyo tuling'ang'ana, tukampima, tukachukua damu kupimwa, na damu ikaonyesha kuwa kulikuwa kuna infections kubwa. Tukang'ang'ana kupatia antibiotics, kupatia hizo madawa ingine, kurekebisha dehydration. Kwa bahati mbaya mtoto baada ya masaa mawili tukampoteza.
Serikali ya kaunti ya Turkana ikishirikiana na hospitali za mitaa imeanzisha mipango ya kuelimisha jamii. Kwa sasa, daktari wa kijiji kama anavyojulikana anapokea dola zake 3 kwa kila mtoto anayefikishwa kwake. Masi Juma, BBC, Turkana.
Oh. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Kamati ya utendaji katika shirikisho la soka barani Afrika limepiga kura ya kutomwongezea muda katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura ambaye amekuwa akishikilia wadhifa wa mjumbe wa FIFA wa Afrika kwa miezi 6. Samoura alipewa jukumu hilo kutoka tarehe mosi Agosti mwaka jana na shirikisho la kandanda FIFA kufuata ombi lililotolewa na CAF. Majukumu ya Samoura yalikamilika tarehe 1 Februari na katika kikao cha kamati ya utendaji jijini Rabat, Morocco, CAF iliamua kutomwongezea muda. Kamati hiyo pia ilikubali kujadili pendekezo kutoka kwa rais wa FIFA Gianni Infantino kwamba michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON yafanyike kila baada ya miaka 4 badala ya miwili. Ikiwa zimesalia mechi 13 pekee kabla ya msimu wa ligi kuu ya England kukamilika, viongozi Liverpool wamezidi kuandika rekodi mpya baada ya mfululizo wao wa ushindi. Sasa wanaongoza kwa alama 22 huku wakiwa wanatafuta kutoa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza katika miongo mitatu. Tayari wameifikia rekodi ya Manchester City ya kutoshindwa katika mechi 20 katika ligi kuu ya England. Mshambuliaji wao nyota Mo Salah pia amefunga magoli 12. Hii ni zaidi ya mchezaji yoyote katika ligi msimu huu. Tottenham nao wamesonga katika nafasi ya 5 baada ya kuwashinda City katika msimamo wa ligi kama unavyoona hapo. Arsenal nao wako alama 6 nyuma ya watani wao wa kaskazini mwa London wakiwa katika nafasi ya 10. Upande mwingine mwa jedwali una muonekano kama huu, na pengine mechi ambayo ilileta msisimko mkubwa haswa kwa mashabiki wa mashariki mwa Afrika ni wakati Mbwana Samatta aliyefungia timu yake Aston Villa bao la kufuta machozi katika mechi yake ya pili kuichezea klabu hiyo. Aston Villa sasa katika nafasi ya 17, na Samatta akihojiwa baada ya mechi alizungumzia furaha yake kwa kuandikisha historia hii, akisema changamoto kubwa sasa ni kuhakikisha timu inapata ushindi nyingi zaidi. Lakini furaha hiyo iliingia doa baada ya Samatta kuzungumza kupitia mitandao yake ya kijamii ya Twitter na Instagram kuwaomba mashabiki wake kutoka Tanzania waache kutoa maneno ya kashfa au yenye malengo mabaya katika akaunti za timu au wachezaji wenzake. Na katika ligi ya Uhispania La Liga, kijana mwenye umri wa miaka 17 Ansu Fati ameandikisha rekodi mpya ya kuwa mfungaji wa magoli mawili mwenye umri mdogo zaidi katika ligi hiyo. Magoli haya mawili ambayo yalitokana na pasi moto kutoka kwa Lionel Messi iliwahakikishia Barcelona ushindi dhidi ya Levante, na sasa wako na alama 3 tu nyuma ya watani wao wa jadi Real Madrid ambao wanaongoza ligi hiyo ya Uhispania. Ni haya tu katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Tuangalie ujumbe wako sasa ambao umetuandikia kuhusiana na tukio lililotokea mjini Moshi. Baba Wini wa Tanzania yeye anasema tumetawaliwa na upungufu wa jicho la utambuzi, yani umbea na miujiza ya kijinga ndio vimetawala. Asante sana Baba Wini. Ujumbe mwingine unatoka kwa Nurdin, anasema ni msiba mzito na yafaa serikali kuliangalia kwa makini hili jambo ili lisiweze kuleta madhara. Ujumbe mwingine uko wapi kwa linalohusu imani kutokana na swala hilo? Ujumbe wa Nurdin. Na Batuli John anasema ni wakati mwingine tuwe makini katika tukio, sio tunaenda tu, uelewa wa watu unakuwa mdogo sana. Anasema poleni sana Moshi. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kwa Jumatatu hii.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.